Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na wandani wake wamesisitiza kwamba kamwe hawalitambui jopo linalowasaili wanaopendekezwa kuibuka kuwa wagombea wenza wa Raila Odinga katika chama cha muungano wa Azimio, wakisema kwamba hawatokubali Kalonzo kuhojiwa na jopo hilo kama kigezo cha kupewa tiketi hiyo.
Haya yaliibuka wakati wa ziara yao katika mji wa Mombasa ambako wanatarajiwa kumtawaza rasmi Mike Sonko kama mgombea ugavana kwa tiketi ya Wiper.
Wanachama wa chama cha Wiper aidha walisema kwamba iwapo Raila hatomchagua Kalonzo basi ataionea Ikulu juu ya paa.
Kuna komiti ya vetting ati imewekewa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ati afanyiwe interview. Tulia, tulia, afanyiwe interview. Mnakubaliana na Kalonzo afanyiwe interview? Kalonzo ni mwanafunzi wa Ngumbaro. Kwa hivyo mimi namuomba baba kwa heshima kuu, wewe unaenda kuwa rais kama Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa deputy president wako.
Huwezi kukubali Mheshimiwa Kalonzo ambaye anaungwa mkono na watu milioni 4 katika Jamhuri ya Kenya ambiwe ati akafanyiwe interview na kina Junet pale Nairobi. Tunamwambia Raila kama anataka kwenda State House lazima ashike Kalonzo mkono. Akiacha Kalonzo nje, Raila ataenda Bondo kupika. Mimi nawaambia akimwacha Kalonzo, Raila State House ataiona paa.
Mimi na ndugu Raila Amolo Odinga na ndugu Uhuru Muigai Kenyatta tutaketi na mambo haya tutasuluhisha. Kwa hivyo msiwe na hali ya kufadhaika, lakini nasikia kuna watu kwa hiyo kamiti wanasema hiki na kile, sijui nini imefanyika. Hawa hawajui Kenya, waende wapumzike, waachie Uhuru na mimi na Raila mambo haya.